Mfuatiliaji wa channel yetu pendwa ya Ushindi Online Solution. Leo hii tumekuletea system nyingine ambayo tunaiuza. Hii ni system ambayo inafanya kazi ya kuchakata matokeo kwa shule za sekondari. Hii system sifa yake kubwa, kwanza sifa hii system ina security kama unavyoona hapo inavyoonekana kwenye dashboard yetu. Hii system unaingia kwa username na password. Ina maana iko security. Maana hawezi mtu akaja kuingia kwenye kompyuta na kuanza kuichezea. Kwa hiyo ili uingie maki itahitaji uwe na username na password kama unavyoona hapo. Tukishangaa system yetu kama unavyoona, hii system ni kwa ajili ya shule za sekondari. Mbali na kuwa na system ya sekondari kwa O level, tuna system nyingine kwa ajili ya advance, system kwa ajili ya shule ya msingi. Vivyo tunazo system nyingine za kuchakata matokeo ya moko, yani moko mkata au moko wilaya au moko mkoa kwa shule za msingi, sekondari, ambapo sekondari kuna hatua mbili ambapo kuna O level na advance. Haya, kama unavyoona sifa hii system yetu, upande wa kushoto kuna button kama unavyoziona hapa. Hizi button, ukiangalia button ya kwanza ni report, button ya pili ni best 10, button ya tatu ni best 10 by gender, button ya nne best 10 for each subject, button ya tano class results, yaani na darasa zima na ufaulu kwa darasa. Vile vile kuna hii button nyingine unaiona hapa ni result analysis. Vile vile baada ya kuwa umeingiza matokeo ya wanafunzi na majina kila kitu, unaweza ukachukua print continuous assessment, maana yaani zile marks zinakuwa kwenye karatasi maalum ambayo imejazwa kama CA. Walimu tunahifadhi marks za wanafunzi kwenye mafaili. Kwa hiyo itakusaidia baada ya kuwa umejaza hapo, itakusaidia uzihifadhi hizo marks kwa ajili ya kumbukumbu kwa ajili ya wewe mwanafunzi. Kama unavyoona hapa masomo yote. Hii ni system yetu ya masomo 14. Kwa hiyo unavyoona masomo yote ya 14, kila somo moja na CA yake. Kwa mfano ukiangalia kwenye civics utaona itatoka CA ya civics ambayo itaonyesha mitihani ile ya midterm na itaonyesha na ile mitihani ya term pamoja na wastani wa mwanafunzi husika kama unavyoiona hapa. Na unaweza ukaprint hapo kwenye button ya print. Vile vile system yetu ipo vizuri. Yaani ukienda kwenye hiyo page ambayo ina hizo mark, hizo alama kama ni CA au report, itakuleta kurudi home kwa ajili ya kwenda kwenye sehemu nyingine. Ukigonga go home itakurudisha pale tuliporudi mwanzoni. Baada ya hapo utaweza kuaccess CA kwa kila somo unalolitaka hapo. Vile vile system yetu kwenye hii ripoti yetu, hii ni ripoti form ambayo utamtumia kila mwanafunzi. Yaani hii system yetu ilivyokuwa nyepesi, yaani kazi yako kubwa utakuwa unaifanya hapo ni kuingiza majina ya wanafunzi pamoja na alama za wanafunzi. Kila kilichobakia kila kitu kitakayokuleta yenyewe. Kama unavyoona ripoti yetu ni ripoti inasema ripoti ya maendeleo ya mwanafunzi kitaaluma muhula wa kwanza, kidato cha kwanza, kidato pale, kidato cha kwanza. Utaona mitihani yetu, ripoti hii inaonyesha mitihani ya majaribio, mitihani kabisa ya kufungia ile ya muhula pamoja na wastani na daraja la mwanafunzi. Vile vile imeenda mbali zaidi, inaonyesha nafasi kwa kila somo kwamba kwenye hilo somo huyu mwanafunzi amekuwa wangapi katika darasa zima na amekuwa wangapi katika mkondo mzima. Nadhani kama inavyoonekana hapo. Vile vile hii system yetu inaonyesha tathmini ya ufaulu, yaani mwanafunzi amepata jumla ya alama ngapi, wastani wake na division yake ya mwanafunzi husika. Vile vile system yetu inaonyesha tathmini ya nafasi kwa kidato kizima, yaani huyu mwanafunzi amekuwa wangapi katika kidato kizima. Vile vile system yetu inaonyesha huyu mwanafunzi amekuwa wangapi katika mkondo wake kama unavyoona hapo. Vile vile hii ripoti yetu kwenye maoni ya mwalimu wa darasa hapa itaonyesha Zeweya alivyofaulu katika masomo yake. Ikitokea amepata masomo A itataja kwamba umepata A somo fulani somo fulani, na ikitokea amepata F itasema amepata F somo fulani somo fulani kama unavyoona hapa. Vile vile system yetu inaonyesha maoni ya mwalimu mkuu. Kama mwanafunzi ana wastani mdogo basi itasema una wastani wako mdogo. Kama mwanafunzi wastani wako mkubwa itasema wastani wako ni mkubwa, inatoa pongezi. Vile vile system inataja tarehe ya kufunga shule pamoja na kufungua shule. Nadhani kama unavyoona hapo kwa ufupi kwenye hiyo ripoti. Vile vile kila ukienda kwenye page kuna button, kwa mfano kuna hii button hapa go home, maana ukigonga hapo utarudi kule mwanzo tulipokuwa tumetoka. Vile vile system yetu inaonyesha best 10, wanafunzi 10 bora kwa ujumla. Hapa itaonyesha best 10, wanafunzi 10 bora kwa jinsia.
Vile vile best 10 kwa kila somo, yani kila somo inaonyesha waliofanya vizuri kila somo. Vile vile class results, maana pia inaonyesha ule mkeka mzima wa matokeo. Yaani mkeka unaonyesha division 1 ziko ngapi, 2 ziko ngapi, wangapi hawajafanya na kadhalika. Pamoja na kila mwanafunzi masomo yake jinsi alivyofanya fanya na kadhalika. Kwa hiyo unaweza uka print au kuuliza button ya print. Vile vile tukija upande wa kulia wa hii menu yetu, tunaona hii button inakuja imeandikwa fill student name. Ukigonga fill student name yake hii itakupeleka moja kwa moja kwenye kuingiza majina ya wanafunzi. Kama unaona kwenye hii template, utaingiza majina ya wanafunzi wote, jinsia zao na mikondo yao. Vile vile itakuwezesha hata vile moja kwa moja kuingiza na alama za kila somo. Utaingiza alama za midterm, terminal, midterm, terminal kama kawaida. Vile vile hii system imekwenda mbali zaidi. Ukija hapa juu utaona kuna button zimeandikwa hapa. Unaweza ukawa upo kwenye eneo kamoja ukaangalia report. Utakuja moja kwa moja utaona go to report. Au utaenda moja kwa moja kwenye print ISO. Maana print ISO, hii ISO ni kwa ajili ya, nadhani wanaelewa nikisema ISO maana ni ile individual student attendance list. Maana wakati wa kufanya mitihani kuna ile fomu ambayo wanafunzi wanasaini list ya wanafunzi ambao walifanya mtihani. Kwa hiyo ISO yetu utaiprint hapa baada ya kuingiza majina. Utaona kama ulivyo hapa ISO. Vina utatumia hii ISO vile vile kuingiza alama. Maana mwalimu ukishampa hii ISO atajaza alama za mwanafunzi, alafu hizi alama za mwanafunzi utazitumia kuingizia kwenye mfumo. Maana utaprint ISO ukiwa umeshaingiza majina ya mwanafunzi kabisa. Kwa hiyo utaona hapa kwa civics, history itaendelea tena huku mbele, ukienda huku mbele ukizivuta unaona kuna masomo mengine yote. Kwa hiyo utaprint hapa kwa kubonyeza button ya print. Vile vile tukirudi hapa kwenye menu kuu tena tutakuta kuna kitu subject registration. Hapa kuna ile madarasa ya option. Hapa italazimika usajili masomo. Kuna baadhi ya masomo ya option kama physics, chemistry na masomo mengine mengine ya option. Kwa hapa hii fomu itaonyesha kwamba mwanafunzi yupi anasoma somo lipi, mwanafunzi yupi anasoma somo lipi. Kwa hiyo madarasa ya option. Ina maelekezo mazuri tu. Ila kwa madarasa ambayo sio option, bali mwanafunzi anasoma masomo yote, basi utapiga tiki masomo yote anayofanya huyo mwanafunzi. Ila kwa wale ambao kwa madarasa ya option yake ina menu utachagua, ukiweka X maana yake mwanafunzi asome, ukipiga tiki hapa maana yake mwanafunzi anasoma. Vile vile tunarudi ISO, ndo kama zile nishazielezea, hii ni ISO na hii ni CALI. CALI maana yake ni nini? Ni ile collective attendance list. Kwenye mitihani yake kwenye ile kuna ile fomu inaitwa collective attendance. Hii hapa itaonyesha wanafunzi wote na masomo yao yaliyosajiliwa. Ukiona alama ya tiki kwenye hii fomu maana yake huyu mwanafunzi ile somo analifanya. Ukiona alama ya X maana yake mwanafunzi ile somo hajasajiliwa. Yote hayo utaziweza kwenye kule kwenye subject registration. Kwa hiyo itaonyesha kwamba ikiwa ni tiki yake mwanafunzi huyo somo analifanya, ikiwa X maana mwanafunzi huyo somo alifanya. Ina maana kwenye wakati wa usimamizi wa mitihani mwalimu sasa ndiye atapiga tiki au X kama mwanafunzi hajafanya hilo somo kwa wale waliosajiliwa. Tarudi tena home. Kuna sehemu hapa inaitwa edit and update important information, click here. Hii button itakusaidia wewe mtumiaji wa hii system kujaza taarifa mbalimbali kwenye ripoti yako. Maana kwenye ripoti kuna zile taarifa, kwa mfano jina la mwalimu wa darasa utajaza hapa, jina la mkuu wa shule utajaza. Hizi taarifa zote za hapa za muhimu zitaenda kuonekana kwenye ripoti. Mfano tarehe ya kufunga shule utajaza, tarehe ya kufungua shule utajaza, muhula gani wa mtihani ulifanyika utachagua. Hii ina option hapa, muhula wa kwanza au muhula wa pili utachajaza. Vile vile mwaka utajaza, kidato cha mwanafunzi hapo utachagua. Kumbuka hii system ni kidato cha kwanza mpaka cha nne, kwa kuna menu hapo, kidato cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, kwa utachagua ni kidato gani ambacho unashughulikia kwa wakati huo. Vile vile hapa kidato, maana kidato umejaza mara mbili, kuna kidato ya namba tarakimu na kidato ya maneno. Kama unakumbuka kwenye ripoti ukiangalia kuna sehemu tumetumia kidato kwa maneno na kuna sehemu tumetumia kidato kwa tarakimu. Kwa hiyo tarakimu tena kwenye hiyo sehemu. Vile vile term, kuna second term. Kwa mfano ukienda hapa kwenye term inaonyesha ni second term au first term, kwa utaona first term au second term utachagua. Kama ni muhula wa kwanza tutasema first term, kama ni muhula wa pili second term. Vile vile system yetu itaonyesha ujaze namba za simu. Namba za simu kwa ajili ya shule za mawasiliano, za mkuu wa shule au mwalimu. Yaani vyovyote vile, cha msingi maana mawasiliano wa shule ambao mzazi atatumia. Mara nyingi shule zinakuwa na namba za ofisi zile, mtazijaza hapo. Asante sana. Nimeweka hivi vitu wazi kwa sababu hivi vitu ambavyo vinabadilika muda wowote. Kwa mfano mkuu wa shule akabadilika, kwa hiyo hivi itahitaji ubadilishe, tarehe zinabadilika, namba za simu zinabadilika. Kwa hiyo ndio hivyo, ndio maana nimeviacha hivyo.
Kwa hakikisha kabla hujafanya hujaprint ripoti yoyote, lazima ufanyaje, ujaze taarifa kwa usahihi. Haya, tunaendelea fill subject score. Kwenye fill subject score hii haina tofauti na hii fill student name, maana zote hizi zitakupeleka kule kule, utaingiza majina ya wanafunzi pamoja na kufanyaje na kuingiza alama kwa kila somo. Kwa kazi kwa kubwa hapa ni kazi kubwa ya kufanya wewe mwalimu ni kuingiza tu alama na kurekebisha zile taarifa muhimu kuzijaza basi. Baada ya hapo ripoti itatoka yenyewe, utaprint tu wewe mwenyewe basi. Kwa system yetu ni nzuri, ni nyepesi. Unaweza kutafuta kwa namba zetu zipo hapo, utaziona kama utakuwa unahitaji system. Vile vile hii system imeenda mbali zaidi. Kuna hii button hapo unaona enter and update score for each subject. Ikitokea mwanafunzi hapa kajaziwa marks vibaya, unataka kumrekebisha. Kumbuka jamvi lina wanafunzi wengi. Ukibonyeza button hii itakuruhusu usearch jina la mwanafunzi. Ukisha search jina la mwanafunzi itakuja jina la mwanafunzi na taarifa zake, na utarekebisha taarifa ambayo utakurekebisha na kuisave. Endelea kufuatilia, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Ushindi Online Solution. Asante.